Vizuri tu kabla hajaswali wewe.
Begi haibiwi huyo leo Ijumaa bwana, hawezi ibiwa bwana. Ibiwi. Kama wewe ukaibiwa baada ya swala ya Ijumaa sawa. Ijumaa ikifika Kariakoo watu wote mutilibu.
Wote wananyoka.
Wote wananyooka.
Kwa nini sasa?
Siku ya swala ya Ijumaa hamna Mkristo, hamna Shia, hamna Buda, leo Ijumaa. Ikiisha watu kila mtu anaendelea, mwizi aiba, mwiza nguo auza nguo, ila saizi ukatoka angalia hata maduka yote yanafungwa, vitu vinarudishwa ndani.
Kila mtu analala. Kwa siku ya amani Ijumaa kwa asubuhi lakini.
Ijumaa ni siku ya amani, siku yote baada ya swala ya Ijumaa kuisha, pale ndo shida inaanza Kariakoo.
Lakini kibaka anaelewa Ijumaa kwa kweli?
Kwani kuna kibaka anayekosa kuswali? Vibaka mjini wote wanaswali. Ukitoka hapo nje ukaona kama shehe, ila wezi watu watakawaswali, wakimaliza waendelee na shughuli zao.
Yaani wanaenda msikitini kusali,
Wakimaliza ndo waendelea na wizi wao.
sasa hapo wanafanya nini sasa?
Hapo anaendeza si amrudia Mola wake kwa muda, asipigwe. Mola naye amsamehe, amkiribu na makosa yake, kisha ikiisha endelea na wizi wake.
Kwa muda ibada na kuishaisha ibada
Kwa hiyo
Muda ibada imeisha, ibada ibada, uwizi uwizi,
ibada hiyo muda wa kazi.
ni vitu vile tofauti.
vitu vile tofauti,
Wizi na ibada hawachanganyi.
hawachanganyi. Leo Ijumaa lazima uswali, ule pilau, ule biriani. Sasa utakula biriani na ngeo umetoka kuiba wapi na wapi? Biriani unakula ukisha baada ya swala kula biriani ndio enda kuiba sasa. Kama ni wezi hao.
Kwa hiyo tutakuambia leo mtaa wa Kongo hapa uko shwari kabisa.
Hamna kuibiwa, huwezi ibiwa Ijumaa leo. Uje Jumatatu ndo utaibiwa. Kama saizi begi ishafunguliwa yote.
Eh?
Sawa bwana.
Haya.